Kwa kweli Mungu wetu, tunataka kuoshwa na damu ya kondoo. Asubuhi njema tumekusanyika hapa ili tukuimbie, tukuinue na hata tukutukuze Mungu wetu. Hata tunapoketi kulisikiza neno lako Mungu wetu, andamana nasi, uwepo wako uwe pamoja nasi. Na hilo ndio ombi letu la imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa la juu, Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. Kwa kweli nashukuru siku ya leo na nasikia kunyenyekea sana kusimama mbele yenu siku ya leo kuleta neno la Mungu. Elda Kema amesema yeye sio mimi na mimi sio yeye. Mimi naitwa Henry Kang'ethe na nampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Siku ya leo mada inayotuongoza inasema enda ukafanye kazi. Enda ukafanye kazi. Na kwa kweli tukiangalia kutoka mwanzo tunaona Mungu mwenyewe alifanya kazi. Alifanya kazi kwa siku 6. Na tukisoma mstari wa kwanza, Mwanzo 1 mstari wa 31 inasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema. Pia tukiangalia wakati alipomuumba Adamu, alimuweka kwenye bustani la Edeni, ailime na itunze. Kwa hivyo pia Adamu alikuwa na kazi ya kufanya. Na Yesu Kristo pia alipokuwa hapa duniani, naye pia alikuwa na kazi yake. Na kazi yake muhimu hapa duniani ilikuwa kutangaza habari njema ya Mungu, ya ufalme wa Mungu. Na Yesu alimtii Mungu nyakati zote, licha wakati mwingine wa upinzani. Na Yesu amethibitisha kwamba inawezekana sisi ama wanadamu kumtumikia Mungu hata wakati tunapokabiliwa na magumu. Na kwa hivyo Yesu alituachia kielelezo chema ili tufuate hatua zake kwa ukaribu. Kwa hivyo wakati tunapofanya kazi, kama vile waimbaji wetu wameimba, tunaiga mfano wake. Na Mungu hutubariki na uwezo wa kufanya ile kazi ametuaminia ili mwenyewe atukuzwe. Na kwa kawaida Mungu hutuzungumzia kupitia neno lake. Lakini wakati mwingine Mungu hutumia wanyama wa porini. Kwa mfano, simba hutumiwa kwa mtazamo wake, attitude. Yeye siye yule mnyama mnene sana kule porini. Yeye sio yuko na zile mbio mingi sana kule porini. Yeye sio mnyama ambaye yuko na nguvu sana kule porini ama awe ndio mwerevu sana. Lakini ana mtazamo. Na kwa kawaida anapomuona mnyama mwingine mkubwa hata kumliko, akimuona ndovu ama ona wanyama wale wengine, yeye huwa haoni hatari. Yeye huwa haoni ukubwa au nguvu ya ule mnyama. Yeye huona chakula kwa sababu ya attitude yake. Na siku ya leo, ili kujifunza hatari za uvivu katika maisha yetu, Mungu pia siku ya leo anatuelekeza mahala ambapo sio pa kawaida. Anatuambia tumwendee chungu. Anatuambia tukasome umuhimu wa maisha hii yetu kutoka kwa chungu. Na tukiangalia mstari wa 6 inasema, ewe mvivu mwendee chungu.
Zitafakari njia zake upate hekima. Zitafakari njia zake upate hekima. Huyu mvivu ni mtu aina gani? Huyu ni mtu ambaye yuko na tabia ya kupumzika hata kabla ya kuchoka, hata kabla ya kufanya kazi. Na ni sumu kubwa sana ambayo huua ndoto ya watu wengi. Je, kupata hekima, hekima ni nini? Kupata hekima ni lazima upate habari na upate maarifa. Kisha uyatafakari, uyaelewe, uyajue na baadaye utekeleze. Lakini ukipata habari au maarifa hayatoshi yakiwa peke yake. Ukipata habari na maarifa hata utafakari, bado hautapata hekima. Utapata hekima wakati utakapopata habari, uielewe, uitafakari, alafu uitekeleze. Hapo ndio tunasema umepata hekima. Na kuna mambo kadhaa Mungu anataka tujifunze siku ya leo kutoka kwa chungu ama hawa wadudu wadogo, ants. Na mahali ambapo tumesoma, ewe mvivu mwendee chungu, kwa njia moja ukiangalia ni kama huyo mtu anakemewa, na kwa njia ingine pia ukiangalia unaona huyo mtu anakejeliwa, kwa sababu wakati binadamu anaambiwa amwendee chungu akapate hekima, ukiangalia kimo cha yule mdudu, uangalie mzigo ambao huwa anaubeba, na inasemekana yeye hubeba mzigo zaidi ya mara 10 ya uzito wake. Ni kama sisi wenyewe kubeba ng'ombe mzima. Ufikirie ukubwa na akili yake, alafu uangalie akili ya binadamu ambaye akili yetu ni kama tu ule kale kamulima hawa wadudu hutengeneza. Uangalie kimo cha uzito wetu, mtu ambaye yuko na kilo 70 na kwenda juu, urefu wake ni mita 1.5, alafu anatumwa, anaambiwa inama, angalia chini, jifunze hekima kutoka kwa mdudu. Hilo ni jambo nzito na linaonyesha ya kwamba yule mvivu huchukia kazi ambayo Mungu amemwaminia. Kwa mfano, kama hawa wanakwaya hawangekuwa wanafanya ile kazi wanafanya ya kutunga, kujitayarisha na kuja kuimba hapa kanisani, kumwimbia Mwenyezi Mungu, sijui kungekuwa namna gani. Wapigieni makofi mazuri. Wale kabisa tunaona hawana uvivu. Na huyu mvivu ni mtu ambaye anapenda kuishi kwa eneo la faraja, comfort zone. Anapenda tu kuishi kwa eneo la faraja. Ni mtu ambaye anapenda sana kuahirisha kazi. Nitafanya saa hizo zingine, nitafanya kesho, nitafanya wiki ijayo, nitafanya mwezi ujao. Kisha anafika mahali anasema nitafanya mwaka ujao. Lakini hekima inatujuza ya kwamba tuyafanye yale ya muhimu wakati ufaao, ili siku itafika ambao tutafanya yale tupendayo na wakati ambao tunataka. Na huyu mvivu pia hupenda kulala, kulalalala sana. Na shida sio kulala, shida ni kulala wakati anahitajika kuwa akifanya kazi, kazi ambayo ni ya muhimu. Na tukiangalia Methali 20:13 inasema tusipende singizi, tusije tukawa maskini. Tusipende singizi, tusije tukawa maskini. Lakini nataka kusema hapa, sio umaskini wote unaletwa na singizi. Mvivu amalizangi chenye anaanzisha, na kazi yake kubwa sana ni kupeana vijisababu. Ukisoma Methali utapata mahali anasema, oh, kuna simba, simba atanikula. Mwingine anasema sitapata masaa ya kuomba, sitapata masaa ya kusoma neno la Mungu, sina masaa ya kwenda district, sina masaa ya kutembelea wale wanyonge, wale mayatima, wale wazee, wale wagonjwa na kuomba nao. Tunajipatia vijisababu vingi sana. Na Methali 19 mstari wa 24 inasema, mvivu ni kama yule huweka mkono wake kwenye sahani iliyojaa chakula, alafu kisha anashindwa na kuleta huo mkono mdomoni mwake. Methali 19:24. Na jambo hilo unaona ni jambo nzito sana. Wakati unaambiwa umeweka mkono kwenye sahani lakini unashindwa kuleta kwenye mdomo wako, ni jambo nzito. Kwa sababu tumebarikiwa na njia tofauti. Kuna watu wamebarikiwa na vitu tofauti, lakini hatutilii maanani, hatuvichungi vizuri, zikatuletea baraka. Hao ni watu wa aina hiyo, kwa sababu tayari hizo vitu unazo, lakini hauzitumii kikamilifu jinsi Mungu anavyopenda utumie. Na uvivu huanza kama tone la maji. Ukifungulia, kama mfereji haujafungwa vizuri, tone la maji humwagika moja moja hivyo pole pole, ta ta, na kisha unaanza kutiririka, na mwishowe unakuwa ni mto. Kwa hivyo tusikubali huo mfereji wa uvivu ufunguke kabisa uwe mto. Mahali umekuwa kama tone, tufungie pale na tufanye yale tunastahili kuyafanya, yale ambayo yanampendeza Mungu, yale ambayo yanamtukuza Mungu. Kwa sababu tukiangalia, uvivu huleta hasara mingi sana. Uvivu huleta hasara ya kifedha. Wakati mwingine unapata mtu kama afuatilii kazi yake, biashara yake, kidogo yale mapato alikuwa anayapata yanapotea. Na pia ule uvivu unakupotezea muda. Kama ni vijana, unawapotezea muda mwingi sana. Na kuna mwenda zake Daktari Myles Munroe aliyekuwa mwinjilisti na pia mwandishi tajika kutoka kule Bahamas. Alisema ya kuwa utajiri mwingi uko Lang'ata. Nimesema kule Lang'ata kwa makaburi. Huko ndipo utapata majengo ambayo hayakuchorwa, majengo ambayo hayakujengwa, nyimbo ambazo hazikutungwa, nyimbo ambazo hazikuimbwa, viwanda ambazo hazikuanzishwa, biashara ambazo hazikufunguliwa na mengine mengi, teknolojia ambayo haikufufuliwa. Kuna utajiri mwingi sana. Na sisi sote wakati tunapokuja hapa duniani, Mungu anaweka kusudi lake ndani yetu. Muulize mwenzako, je, unajua kusudi lako? Asikujibu, asikujibu. Ni lazima tujue kusudi letu, na kama hatulijui tumwendee Mungu ili akatusaidia tulijue. Na jambo hili la uvivu limekemewa sana. Hata wengi wetu tunakumbuka hayati Rais Kibaki alikuwa anasema wale vijana huenda kusimama pale kwenye maduka ni kama inaniginia. Alikuwa anasema hao ni bure sana. Usimalize sentensi.
Wewe waelewa nasema nini? Na pia uvivu haujaanza na kizazi cha sasa, ulianza kitambo sana. Kwa sababu hata ile kitambo zama zile, nakumbuka miaka ya 80, kuna wimbo uliokuwa umetungwa na wanajeshi. Ulikuwa unasema, sasa wewe mwanangu amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kufanya nini? Za kwenda shule. Na wewe karani amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda kazi. Na je, ndugu yangu amka kumekucha, kamata. Lakini msitafute tune, msitafute tune ya wimbo, tuachie hapo. Kwa hivyo Mungu mwenyewe alifanya kazi. Alipomweka Adamu kwenye bustani la Edeni alifanya kazi. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alifanya kazi. Muulize mwenzako, uvivu ulisikia wapi? Na kwa kweli tuweza kujifunza mengi kutoka kwa hawa chungu, hawa wadudu. Chungu huwa na motisha na wanajituma. Ukiwaangalia hata wakati tulikuwa vijana tunawasumbua pale na vijiti, tukiondoka wanarudi na wanaendelea na kazi yao. Au wanajituma na wanafanya kazi yao. Je, sisi tunajituma kuwatembelea mayatima? Tunajituma kuwatembelea na kuomba na walio wagonjwa? Tunajituma kufanya kazi ya Mungu? Tuyatafakari mambo haya. Pia tunaweza kujifunza kutoka kwa chungu kuwa tuwe watu wa kuangalia mbele na kujipanga, ili tukaweza kufanya ile kazi Mungu ametuaminia na tuitende vipasavyo. Chungu huweza kutosheleza mahitaji ya sasa na pia kujiwekea akiba au hazina. Lakini pia tunaambiwa tusiweke hazina yetu yote hapa duniani. Tuweke hazina yetu kule mbinguni, mahali haiwezi kuliwa au kuharibiwa na wezi. Na tukiangalia chungu pia wanafanya kazi kwa bidii na kwa pamoja, wako na teamwork. Na kwa kweli wale walikuweko na wakati ule, hili jengo linaitwa Faith Project, walifanya wote kwa pamoja, na tumelizungumzia hili jengo kwa muda mrefu, na nadhania ni wakati mwafaka tuanze kutafuta Faith Project ingine. Amen. Na ili wale wavivu wabadilike, tunahitaji kuondoka pale kwenye eneo la faraja. Mungu anatuita tufanye ile kazi ametuaminia, na yeye mwenyewe ndio atatupa nguvu, yeye mwenyewe ndio atatupa uwezo, na yeye mwenyewe ndio atatupa hekima ya kuitekeleza. Na tuwe na watu wenye nidhamu binafsi, self discipline, nidhamu binafsi. Tuwe watu wa kujituma, sio watu wa kusimamiwa. Tukiangalia wale chungu, huwezi ona mtu amesimama kando yake na kiboko wanapoenda kufanya kazi yao. Wote wanakuwa wako kazini. Hata nasi tuangalie ni pande gani ya maisha yetu ambayo tumelegea, ambayo tumekuwa na uvivu kidogo, ili tukaweza kurekebisha. Kwa sababu tukiwa na nidhamu binafsi itakuwa ni daraja yetu ya malengo yetu ili tukaweza kufanikiwa. Kwa sababu siku baada ya siku, kile ambacho unakichagua, kile ambacho unafikiria, kile ambacho unakifanya, hivyo ndivyo utakavyokuwa. Hivyo ndivyo utakavyokuwa.
La mwisho na la muhimu zaidi ni tujiangalie kwenye kioo. Sio kioo ile kioo iko nyumbani. Hiyo hata ukijiangalia saa hii hivi, ukirudi hivi unasahau umeona nini. Tujiangalie na kioo ya Mungu. Akikutazama anaona nini? Akikutazama anaona nini? Kwa hivyo twende tujiangalie kwa kioo ili tubadilishe eneo ambalo tumezembea kidogo. Na nikimalizia, nataka mnisaidie kusema mwendee chungu kwa sauti kubwa. Siwasikii. Kama umefifia kwenye maombi, kama unakosa masaa ya kusoma neno la Mungu, kama ushirika wako kanisani na district sio thabiti, kama matoleo yako katika kazi ya Mungu kuna tatizo, kama wewe umechaguliwa kufanya kazi fulani hapa kanisani na hauonekani, kama hujatembelea na kuomba na wagonjwa na wazee na mayatima na wengineo, kama unatumia muda wako mwingi kutazama Netflix, YouTube na TikTok, kama umekuwa ukiahirisha kazi zako kila mara, na kama asubuhi hii uliondoka nyumbani kwako bila kutandika kitanda chako, mwendee nani? Kwa sababu kuna umuhimu wa kukitandika kitanda chako. Ukumbuke ya kwamba hapo ndio utarudi jio, kuwe kuzuri ama kubaya, hapo ndio utafanya nini? Hapo ndio utarudi. Na kulingana na wimbo ulioimbwa siku ya leo, Yesu akasema katika Yohana 9:4, yatupasa tutende kazi yake yeye aliyenituma wakati bado ni mchana, kwa maana usiku unakuja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Kwa hivyo tuanze mahali tupo, tutumie kile tunacho, tufanye lile tuwezalo, na Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.